Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa jasadan 'ala al-bala'i sabira. Akhawati al-karimat, fahayakunna Allah jami'an في هذا الجامع المبارك من ضمن هذه الأنشطة الدعوية التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلها منا ومنكم بالقبول الحسن. أخواتي في الله، hapana shaka ya kwamba mwanamke katika Uislamu manzila yake ni makubwa na fadhila zake ni nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama mlivyosikiliza ndugu yetu al-akh Abu Ayman hafidhahu Allah Ta'ala, jazahu Allahu khairan, juu ya mukaddima wake kwamba maudhu itakuwa ni kuelezea makanatul mar'a fil Islam, utukufu na fadhila na ubora wa mwanamke kwenye Uislamu. Mwanamke yeye ni mama, na kabla dhalik alikuwa ni binti, mtoto wa mtu, mtoto wa nyumbani. Kisha huwa anakuwa imma ni ukht, ni dadako, au ni khalat zako, au ni amma, au anakuwa zauja. Labudda yoyote katika wanawake apitie katika marahili hizi. Marhala ya utoto akionekana ni binti kama banati wengine, na kuna marhala ya kwamba ni khala, ndugu yake mama, na kuna marhala ambayo anaonekana ni amma, ndugu yake baba, na marhala anakuwa ni zauja, takuwa ni mke wa fulani. Kisha anafika martaba naye anakuwa ni mama, baada ya an kanat bintan takunu umman, anakuwa ni mama. Thumma tasiru aulad, mama watoto. Thumma takunu jadda, kisha anakuwa ni hababa au ni bibi, ni nyanya. Haya ni marahil ambayo hasalimiki binti wa Kiislamu au binti yoyote katika marahili hizi. Kwa hivyo mwanamke huyu ni katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonekana ukubwa wake na utukufu wake na uwepo wake. Qulu Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha, miongoni mwa alama za uwepo wake Subhana na utukufu wake Jalla Jalalu ni kwamba amewaumbieni wanaume wanawake, litaskunu ilaiha, ili mupate sakina. Na kiumbe wa kwanza ambaye aliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Adam alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atamu taslim. Kisha baada dhalik akaumba kutoka kwenye ubavu wake Hawa ili aishi na Adam alayhi salatu wassalam. Thumma baada dhalik kukapatikana watoto, kukapatikana vizazi, ili watu waendelee kuishi Na watu waendelee kuirithi ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuelezea Allah jalla jalaluhu ndani ya Qur'an ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba, akaumba viumbe, akaumba Adam. Qal inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, Allah jaalia khalifa mrithi. Kwa hivyo katika kupatikana urithi huu ni kule kupatikana watoto wanaozalikana baina ya arrajul wa baina almar'a. Kwa hivyo almar'a katika marahili zote hizi ambazo tumezitaja ni dalala ya umuhimu wa kupatikana mwanamke ala wajhi al-ard. Maudhui yetu akhawati fillah, kama mlivyosikia, makanatu almar'a fi alislam, fadla, sehemu, nafasi ya mwanamke kwenye Uislamu. Kabla hatujazungumzia makanatu almar'a fi alislam, tutagusia japo kidogo makanatu almar'a qabla alislam. Kabla ya Uislamu mwanamke huyu alikuwa katika hali gani? Yaqulu Sheikh Saleh hafidhahu Allah Ta'ala katika risala yake Tambihat, akielezea huquq za mwanamke wa Kiislamu, wa yuradu bima qabla alislam asru aljahiliya, yakusudiwa ukitajiwa kabla ya Uislamu zama za ujahilia, allati kana yaishuha al-arab bisifatin khassa wa yaishuha ahlu al-ardi bisifatin amma, ile hali ambayo waliokuwa wakiishi Waarabu kwa sifa khas na wanadamu kwa ujumla kwa sifa am. Vipi walikuwa wanaishi? Haithu kana an-nas fi fatratin min ar-rusul wa darusin min as-subul, watu walikuwa katika zama fatra min ar-rusul na katika njia mbalimbali. Waqad nadhara Allah ilayhim kama jaa fi al-hadith, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangalia kama ilivyokuja katika hadithi, wawe ni Waarabu wawe ni Waajemi, illa baqaya min ahli alkitab. Wa kanat almar'a fi hadha alwaqt fi alaghlab al'am ta'ishu fatratan 'asibatan khususan fi almujtama' al'arabi. Wanawake awe ni Arab au siwa Arab, illa baqaya ya ahli alkitab alyahud والنصارى, walikuwa mwanamke wakati ule katika wingi aghlab al-a'am akiishi katika wakati mzito khas katika mujtama al-arab. Na miongoni mwa ahwali kama hizi walikuwa wakichukia, watu walikuwa wanachukia kuzaa watoto wa kike, na anapozaliwa kuna wale ambao walikuwa wakiwazika wakiwa wako hai mpaka afe ndani ya mchanga, na kuna wale ambao walikuwa wanawacha lakini wanaishi katika hali ya madhila na hali ya ihana, kama qala Allahu azza wa jalla, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi Ayumsikuhu ala huni am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Walikuwa wakipewa bishara ya kwamba mzazi amezaa mtoto wa kike, basi sura yake, uso wake anaukunja, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, huku akiwa anajificha, anaona haya, yatawara min alqaumi, kutokamana min sui ma bushara bihi, uovu wa kile alichobashiriwa. Ayumsikuhu ala huni, je, atamweka hai yule mtoto abaki katika madhila? Am yadussuhu fi turab, au amzike ardhini kwenye mchanga. Ala saa ma yahkumun, uovu ulioje yale ambayo waliokuwa wakihukumu. Waqala subhanahu wa ta'ala, wa idha almaw'udat su'ilat biayi dhanbin qutilat, pindi atakapoulizwa almauuda ni yule binti ambaye anayezikwa akiwa iko hai mpaka afe kwenye mchanga. Suilat biayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani alilouliwa. Kwa hivyo hii ndiyo hali waliokuwa nayo fil jahiliya. Na lau akasalimika na kuzikwa akiwa iko hai, waashat, kama tulivyosema, akiishi katika maisha ambayo ya madhilla, falaysa laha hadhun min mirathi qaribiha, hana haki ya kurithi mtu yoyote katika watu wa karibu, awe ni baba awe ni mtoto au ndugu, mahma kathurat amwalu, hata mali ikawa ni nyingi kwa kiasi gani. Wa mahma anat min alfaqri walhaja, mahma atapokuwa yuko katika shida, katika uzito, ana ufukara, ana njaa. Liannahum yakhussuna almirath birrijali duna an-nisa, walikuwa wakihusisha mirathi kwa wanaume wakiwanyima wanawake. Hii ndiyo hali iliyokuwa halu almar'a au makanat almar'a fi aljahiliya. Bal innaha kanat turathu an zawjiha almayyit kama yurathu maluhu, bal mwanamke huyu alikuwa akirithiwa mumewe anapokufa, basi anakuja mwanamume mwingine, iwe ni ndugu au ni babu yoyote, akamrithi yule mwanamke kana kwamba amemuoa kwa mahari ya halal, anakaa naye, anaishi naye, anamrithi kama anavorithi nguo au anavorithi mali, kama yurathu malu. Wa kana aljam'u alkathir min an-nisa, na walikuwa au mkusanyiko mwingi wa wanawake, yaishna tahta zawjin wahid, wanaishi chini ya mwanamume mmoja. Kasikia mwanamke au wanawake 10, 20 wako tahta rajulin wahid, haithu kanu la yataqayyaduna bi'adadin muhaddad min az-zawjat. Kulikuwa hakuna mambo ya taaddud, idadi maalum kwamba mwisho kama sheria ilivyotuwekea kwamba mwisho kabisa ni wake wanne. Ghaira aibina bima yanaluhunna min jarra dhalika min almudayaqati walihrajati wadhulm, walikuwa wakidhalilishwa bila kusita wala kuangalia hali ngumu waliokuwa wakiishi na jazaa na wad'u sayyi'a na madhiki waliokuwa wakipewa na wakitiwa katika ihraj wa dhulm. Hii ndiyo hali biikhtisar almar'a kaifa kanat qabla alislam, qabla ya Uislam walikuwa wakidhalilishwa na wakirithiwa na wakizikwa hata wakiwa hai, nasal Allah assalam. Falamma jaa alislam rafa'a hadhihi almadhalim an almar'a wa a'ada laha i'tibaruha fi alinsaniya. Uislamu ulipokuja, bimaana Mtume alipopewa risala ya Uislamu, ukaondoa dhulma hizi na ukaregesha Kumzingatia mwanamke juu ya ubinadamu. Qala ta'ala, Allah asema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ayuha nnas, enyi watu. Annas ni katika alfadh al-umum, kwa hivyo inaingia mwanamume na mwanamke. Enyi watu, anaingia kafir na Muislamu. Hakika tumeumbeni min dhakarin wa untha, ay wanaume na wanawake. Khalaqnakum jamia min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tukawajalia makabila mbalimbali, jamii mbalimbali, lengo na madhumuni litaarafu, mupate kujuana. Inna akramakum inda Allah, hakika mtukufu wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mbora kati yenu mbele ya Allah atqakum, ay ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fadhakara jalla jalaluhu, kwa hivyo Allah katika hii aya ametaja ya kwamba mwanamke sharikatu rajul fi mabda'i al-insaniya, ni mshirika wa mwanadamu katika mabda mwa chanzo cha ubinadamu. Kama hiya sharikatu rajul fi thawabi wal iqabi ala al-amal, kama vile ambavyo mwanamke ni sharika, ni mshirika wa mwanaume katika thawabu. Bimaana akisali kama mwanamume anavyosali anapata ajri, kadhalika mwanamke naye akisali anapata ajri. Akitoa sadaqa kama vile ambavyo mwanamume anapopata thawab, kadhalika almar'a anapata thawab, wa hakadha. Fahiya sharikat arrajuli fi thawabi, kama ambavyo ni sharika katika mabda al-insaniya. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi surati an-Nahl, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan, mwenye kutenda matendo mema, min dhakarin au untha, awe ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, ilhali ni mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka qaid ya iman, amila salihan, awe ni mwanamume au mwanamke, akiwa ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Allah sema tutampa maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya utulivu, saada, hayatan tayyiba. Walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, tutawalipa malipo yao, ujira wao kwa mema yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Awe ni mu'min awe ni mu'mina, madama awe dhakar au untha, madama amefanya amal salih, basi Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kwamba tutamlipa maisha mazuri, tutamwekea maisha mazuri, hayatan tayyiba, kisha siku ya kiyama tutakwenda kuwalipa ujira wao kwa yale mema ambao waliokuwa wakiyafanya. Waqala ta'ala bilmuqabil, lau atafanya yule mwanamume au yule mwanamke maasia, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat, ili awaadhibu Allah wanafiq wanaume, walmunafiqat na wanafiq wanawake. Munafiqun min arrijal, maadama ni nifaq, wameshirikiana katika dhambi hili la nifaq, Allah atawaadhibu. Kadhalika almunafiqat, hivyo hivyo wanafiq wanawake, almushrikin wanaume, walmushrikat na kadhalika washirikina wanawake.
Angalia namna Allah subhanahu wa ta'ala katika ajri wa thawab akamweka mwanamume na mwanamke, kadhalika fil uquba wa fi al-adhab. Wa harrama subhanahu wa ta'ala i'tibar al-mar'a min jumlati mawruthati az-zawj al-mayyit. Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtukuza mwanamke huyu akaharamisha kwamba kusizingatiwe kwamba mwanamke harithiwi kwa mujarrad ya kufa mumewe, kurithiwa bila ridha yake, bila nikaha sahiha, lakini arithiwe kama tambara la nguo au kama mali. La, Allah subhanahu wa ta'ala harama dhalik. Yote haya ni kumnyanyua, ni kumpa hadhi tilka almar'a almuslima au hadhihi almar'a almu'mina. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha, enyi mlioamini, si halali kwenu nyinyi kuwarithi wanawake kwa nguvu au kwa kuchukia. La yahillu lakum, ay huwa haramun alaykum an tarithu an-nisaa karha, kuwarithi wanawake. Fadhamana laha istiqlalu shakhsiyatuha waja'alaha waritha la mawruthatan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua dhamana ya uhuria wake kwamba yeye ni mtu huru kama vile ambavyo rajul hur, na akamjalia waritha, ni mwenye kurithi. Akiwa ni binti anarithi kwa wazazi wake, akiwa ni ukht anarithi, akiwa ni anarithi, akiwa ni zauja tarith, akiwa ni jadda tarith, anarithi. Jaalaha waritha la mawrutha. Waja'ala lilmar'ati haqqan fi almirathi min mali qaribiha. Allah subhanahu wa ta'ala akamnyekea mwanamke kwamba ana huquq za kurithi katika mali ya mtu wake wa karibu. Qala ta'ala: lirrijali nasibun mimma taraka alwalidan walaqrabun walinnisa'i nasibun mimma taraka alwalidan walaqrabuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Surati An-Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala akituelezea huu huria, hii haki ya almar'a katika mirath, kwamba wanaume wana mafungu, wanafungu katika kile ambacho walichokiacha wazazi wawili na watu wa karibu. Kadhalika walinnisai nasib, wanawake nao pia wana nasib, wana mafungu, wana hadhi katika kile ambacho walichokiacha wazazi wawili, wal aqrabuna, na watu wa karibu. Mimma qalla minhu au kathur, iwe ni kichache au ni kingi, nasiban mafrudha, ni fungu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia ni lazima, ni wajib, ni wajib, ni fardh an taritha hadhihi almar'a. Kadhalika fi hadhihi sura ambayo maarufu katika sura hii, suratu An-Nisa al-Kubra, Allah asema yusikum Allah fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf, ila akhiri ma jaa fi tawrithi al-mar'a umman wa bintan wa ukhtan wa zawja. Allah subhanahu wa ta'ala asema yusikum Allah, Allah ana waamrishieni na kuwafaradhishieni na kuwapa wasia fi auladikum, katika watoto wenu, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, kwamba mwanamume anaporithi na ukht au na bint anachukua mafungu mawili zaidi ya yule Mtoto wa kike. Lidhakari mithlu hadhi au hadhi ya unthayain. Fa in kunna nisaan, ikiwa wote ni wanawake wakawa ni fauqa thnataini, zaidi ya wawili, watatu, wanne, watano, falahunna thulutha ma taraka, watarithi thuluthi mbili ya kile ambacho kilichoachwa na yule mayiti. Wa in kanat wahidatan, na akiwa ni mmoja peke yake, falaha nisfu, anarithi nusu ya mali, mpaka mwisho wa zile aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akamrithisha almar'a, awe ni mama, ummuhu sudus, ummuhu thuluth, awe ni bint, awe ni ukht, awe ni zauja. Na hata katika upande wa zaujia, wa ndoa, kwamba mwanamke tarith, walakum nisfu ma taraka azwajukum. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akarithisha wanaume warithi wake zao na wake vile vile warithi waume zao. Na katika upande wa ndoa, hasara Allahu zawja ala arba'in, Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea au akawekea wanaume mipaka kwa mke, awe mwanamume anaweza kumiliki wake wanne. Hiyo ndio a'la had a'la, ndio mwisho kabisa, kwa sharti kusimama bil adl almustata' ambayo anayoweza baina zawjat, baina ya wale wake. Wa aujaba muasharatahunna bil ma'ruf, na Allah akalazimisha kutangamana mume aishi na wake zake bil ma'rufi, ai kwa wema. Qala ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf, mutangamane nao, muamiliane nao kwa wema. Waja'ala as-sadaq, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mahari ni haki ya mke kupewa. Uislamu umemwekea mwanamume anapooa atoe mahari kwa mke wake, si mke kama katika mila za Hunudi, za Wahindi na wengineo, kwamba mke ndiye anayetoa mahari anampatia mume. La, arrajul ndiye anayempa mke wake mahari. Qala ta'ala wa atu an-nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an mari'a, wapeni wanawake mahari yao. Saduqatihinna ay almahr, mahar inaitwa ni sadaq, ay inaitwa mahar, inaitwa nihla. Naam, wa atu an-nisa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum. Sasa wameridhia wao wenyewe katika fungu, katika mahari, an shay'in minhu nafsa, akafurahikia kukupa wewe kama zawadi, kama tunu, fakuluhu hani'an maria, muileni kwa uzuri na kwa wema. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba mwanamke ndiye mchungaji wa kuchunga nyumba ya mumewe, na akamfanya mwanamke huyu ni amira, ni queen ala auladiha, kwa watoto wake, nyumba yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, mwanamke ni mwenye kuchunga nyumba ya mumewe, achunge mali yake iliyoko nyumbani, kile chake kilichoko ndani ya nyumba, watoto wake. Hiya ra'iya wa mas'ula, na ni mwenye kuulizwa an ra'iyatiha. Wa aujaba ala zawj, na Allah akamlazimisha mwanamume nafaqatuha wa kiswatuha bil ma'ruf, kumlisha, kumvisha bil ma'rufi, kwa wema. Hii ndiyo sura, ukhti fillah, namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtukuza mwanamke katika Uislamu. Sasa pamoja na karama hii, na insha Allah tutataja baadhi ya amthila bitafsil. Tazama namna a'da'u lislam, Maadui wa Uislamu namna wanavyotaka kumnasua na kumtoa mwanamke huyu katika hadhi hii na heshima hii aliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio leo utasikia kuna daayat na maakhbar katika mitandao na vikapangwa vyama mbalimbali, haki za kina mama au haki za wanawake, tawatetea wanawake, wanawake kadhaa, wanawake hivi, almusawat, usawa baina arrajul wa baina almar'a, baina ya mwanamume na baina ya mwanamke. Wallahi tallahi billah, hakuna dini ala wajhi al-ard iliyomkirimu mwanamke kuliko dini ya Uislamu. Hakuna hadhi iliyopewa au aliyopatiwa dini yoyote ikampa mwanamke isipokuwa dini ya Uislamu. Sikiliza vipi a'da'ul Islam, namna ambapo wanapoenda mbio ili kumnasua, ili kumchefua, ili kumtoa mwanamke katika heshima yake, katika ihtiram, katika vazi, katika heshima ambayo Uislamu uliompa. Inna a'da al-Islam bal a'da al-insaniya, hakika maadui wa Uislamu bal ni maadui wa ubinadamu leo hii, min al-kuffari wal munafiqin, miongoni mwa makafiri na wanafiq, walladhina fi qulubihim marad, na wale ambao mioyo yao ina maradhi. Ghadhahum ma nalatuhu almar'atu almuslima min karamatin wa izzatin wa siyanatin fi alislam, ikiwemo ile heshima yake. Wamechukia kuona heshima anaopewa mwanamke, izza anaopatia mwanamke, siyana, hifadhi aliyopewa mwanamke wa Kiislamu. Lianna a'daa alislam, kwa kuwa maadui ya Uislamu, min alkuffari walmunafiqin, wakiwemo makafiri wanafiq, yuriduna an takuna almar'a adata tadmirin wa hubala yastaduna biha dhi'afu aliman wa ashabu algharaiz aljaniha ba'da an yushbi'u minha shahawatihim almas'ura. Maadui ya Uislamu miongoni mwa makufar na wanafiq wanataka mtoto wa kike awe ni chombo cha kutezewa, chombo cha kutumiwa kwa muda tu, wakiwinde wale ambao waliona imani dhaifu, watu wenye matamanio machafu, baada ya kwamba washashiba naye wakamaliza shahawa zao, alafu wamtupilie mbali. Kama qala ta'ala, wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan 'azima, wanataka wale ambao wanaofuata matamanio mulemee mailan adhima, bimaana na nyinyi pia mchefuke, muwe wachafu, mufuate matamanio hayo, mailan adhima. Na wale ambao fi qulubihim marad, katika Waislamu, yuriduna min almar'a an takuna sil'atan rakhisa, awe mwanamke huyu ni bidhaa ya rahisi, fi ma'radhi ashabu shahawat wan nazaghat ash-shaytaniya, mbele ya matamanio za shaitan na shahawat, awe ni sil'a makshufa iliyofunuliwa amama ayunihim, mbele ya macho zao, yatamattauna bijamali manadhiriha au mandhariha, wawe wakienjoy kwa kumtazama kwa uzuri wa yule mwanamke. Leo ndio utaangalia katika vyombo vya habari, utafuta wanawake wazuri wakawekwa katika kutangaza bidhaa, utafuta wanawake katika maofisi mbalimbali, sekretari mwanamke, wa hakadha. Limadha? Ili watu watamatta kwa uzuri wa mandhari yake. Huu ndio huria wanaotaka haulai alkhubatha, ayatuha aldhakiya wa ayatuha alafifa, au yatawassaluna minha.
Ila ma huwa aqbah min dhalik, au waweze kumfikia na kumtumia katika njia ambayo ni mbaya, ni mbovu zaidi kuliko hizo. Walidhalika harasu ala an takhruja min baitiha litusharika ar-rijal fi a'malihim jamban ila jamb, ndo wakafanya pupa, wakafanya bidii ili mwanamke atoke nyumbani. Allah anawaambia waqarna fi buyutikun, wao wanasema la, labud, mwanamke naye pia ana haki, mwanamke naye pia ana uwezo wa kufanya kazi kama mwanamume, ashirikiane na mwanamume na wanaume katika amali zao ubavuni kwa ubavu, au kuwatumikia wanaume wakiwa ni manasi mahospitalini, au ni wale wahudumu katika ndege, au darisa au mudarrisa katika fusul za madaris ambazo ni mukhtalata, kuna mtangamano baina rijali wan nisa, au mumathila, awe ni msanii mcheza sinema fil masrah, au mughania au mwimbaji au mudhi'a au mtangazaji katika wasail al-i'lam al-mukhtalifa, safira fatina bisautiha wa suratiha, akiwa katika hali ya kwamba ametoka na huku amejipamba, hakuna hijab, sauti yake yenye kufitinisha watu na sura yake. Wattakhadhat almajallat alkhali'a, na magazini za uchafu, min suwari alfatayat, wakaweka mapicha za watoto wa kike katika simu, kwenye mitandao mbalimbali, YouTube ni Facebook, ni TikTok, ni Telegram, ni Instagram, aina mbalimbali. Wadau fiha suwar lilfatayat alfatinat alariyat, iwe ni wasila litarwiji majallatihim wa taswiqiha, ya ku advertisement magazeti zao na kutangaza bidhaa zao na kueneza ufuska na uharibifu. Nasallallahu alafia wassalam. Bal hatta baadhi ya wafanyabiashara na baadhi ya sehemu za makampuni wakatumia mapicha haya, min hadhihi suwari aidha ni wasila litarwiji bidhaihim, ya kutangaza bidhaa zao. Haithu wadau hadhihi suwar ala ma'rudatihim wa muntajatihim, katika zile maonesho yao na bidhaa zao. Wa bisababi hadhihi alijraat alkhati'a, kwa sababu ya ijraa hizi ambazo ni mbaya, takhallat almar'atu an wadhifatiha alhaqiqiyya, mwanamke ametoka na akaacha kazi yake ya uhakika fil bait, nyumbani. Mimma tarra azwajuhunna, jambo ambalo likawafanya waume zao ila jalbi alkhadimat, kuwaleta watumishi wa kike alajnabiyat, wa mbali, litarbiyati auladihim, kuwalea watoto wao, wa tanzimi shuuni buyutihim, na kuandaa na kuweka mambo ya majumbani. Mimma sababa kathiran min alfitani wa jalbi adhiman min ashurur, jambo ambalo kwa hakika limeleta fitna nyingi na likaleta shari nyingi. Naam, Sheikh hafidhahullah ta'ala sema innana la numani'u min amali almar'a kharija baitiha idha kana bidhawabit alatiya, hatukatai mwanamke kufanya kazi nje ya nyumba yake, lakini sharti kuwa kuna misingi, kuwa kuna dhawabit kama zifuatazo. Jambo la kwanza, an tahtaja ila hadha alamal, awe anahitaji kazi hii, au yahtaj almujtama ilayhi, au society mujtama wanahitaji amali hii, bihaithu la yujadu man yaqumu bihi min arrijal, kwa namna ambapo hakuna anayeweza kuifanya kazi hiyo katika wanaume. Kwa mfano, mwanamke akajifunza gaino, badala ya wanawake kwenda hospitali kuangaliwa na wanaume, akaangaliwa na mwanamke. An yakuna dhalik, liwe jambo hilo baada qiyamiha, baada ya kwamba yeye mwanamke amesimama biamali albayt, na kazi ya nyumbani, alladhi huwa amaluha alasasi, ambayo ndiyo amali yake ya msingi ya asli. Jambo la tatu au dhabit ya tatu, an yakuna hadha alamal fi muhit an-nisa, iwe kazi hiyo ni katika environment ya wanawake, kataalimi an-nisa, kama kuwa Somesha wanawake wenzie, wa tatbib au tamridhi nisa, kuwatibu au kuwasimamia wanawake. Wayakunu munazilan ani rijal, aweko yuko kando na wanaume. Kadhalik la mani, hakuna kizuizi, bal yajibu ala almar'a, bal ni wajibu kwa mwanamke an tataallama umura dinaha, ajifundishe mambo ya dini. Wala mani an tuallima min umuri diniha ma tahtaju ilayhi, wala hakuna ubaya kusomesha watu mambo ya dini yale ambayo wanayoyahitaji. Wayakunu at-ta'lim fi muhit an-nisa, na iwe ta'lim katika mazingira ya wanawake. Wala ba'sa an tahdhura ad-durusa fi al-masjid wa nahwi, hakuna neno vile vile mwanamke kuhudhuria dars msikitini na mfano wake. Watakunu mutasattiratan, awe amejistiri. Wa mu'tazilatan 'ani rijal, na awe yuko mbali na wanaume. Ala dawi ma kanat an-nisa fi sadri al-islam ya'malna wa yata'allamna wa yahdhurna al-masajid, iwe kama ambavyo walikuwa wanawake fi sadri al-islam, mwanzo wa Uislamu wakati wa Mtume na masahaba, namna gani ambavyo walikuwa wakihudhuria katika durus, katika salawat wa ghairiha, lakini wakiwa katika sitara ambayo ni kamil, bila mtangamano, bila mjumuiko pamoja maa rijal. Akhawati fillah, mwanamke ni au mwanamke wa Kiislamu manzila yake ni adhima, sharafu yake ni kubwa, na katika mambo ambayo yamempa tamayuz hadhihi almar'a, kama tulivyoelezea mujmalan kwamba mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia ya kwamba yeye anapotangamana na mwanamume au anapojumuishwa pamoja na mwanamume, la budda yule mwanamume atoe mahari ili aweze kuwa ni halal kwa yule mwanamume. Lidhalika wanasema maulama, al-aslu fil abdha'i at-tahrim, asli ya abdha' yani viungo wa mwanamume na mwanamke ni kwamba ni haramu. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika haki za mwanamke na makanatu almar'a kama tulivyoelezea mujmala, ni kwamba mwanamke ni wajibu alaiha apewe mahari, kama qala subhanahu wa ta'ala, wa atu an-nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an maria. Kwa hivyo Uislamu ukafaradhisha mwanamume kutoa mahari ampe mke wake. Qala subhanahu wa ta'ala, qad alimna ma faradna alayhim fi azwajihim, kika tumejua na tumewaambia, tumewaelimisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafaradhisha kwa mwanamume ampe mke wake. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo yamemfadhilisha mwanamke al-ahd wal-mithaq, ambayo mwanamume anapozesha yule mwanamke anaambiwa hii ni ahadi na hii ni amana na hii ni mithaq amama Allah azza wa jalla. Qala subhanahu wa ta'ala, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Mtakapokuwa kubadilisha, mwataka kubadilisha sehemu, zauj makana zauj, mke au mume ameoa ataka kumwacha huyu kuoa mke mwingine, na ilhali mumempatia mmoja katika hao wake, ihdahunna qintar, qintar ni mali nyingi, fala ta'khudhu minhu shay'a, msichukue chochote katika mahari hiyo. Vipi mtaichukua? Atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, mtaichukua ilhali huku mtakuwa mnawadhulumu, na ni jambo ambalo ni dhambi kubwa. Wa kaifa ta'khudhunahu, na vipi mtaichukua mahari hii, mali hii, waqad afdha ba'dhukum ila ba'd, ilhali mshakutana. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na tumechukua kutoka kwenu mithaq ambayo ni nzito inda Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ittaqu Allah fi an-nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanati Allah wastahlaltum furujahunna bikalimati Allah. Mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu ya wanawake, kwa kuwa nyinyi mmechukua ni kwa amana ya Allah subhanahu wa ta'ala na mkahalalishiwa tupu zao kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika almar'a, miongoni mwa makanatuha au mimma mayazat hadhihi almar'a, na akamfadhilisha mwanamke huu ni kwamba kuna huquq kwa mume la budda amfanyie mkewe, ikiwemo haki ya pale anapoishi na haki ya nafaka wa ghairiha. Qala subhanahu wa ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna walirrijali wa alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Kuna huquq na kila mmoja ana haki zake. Kila mmoja, mume ana haki zake kwa mke wake, kama taa, asitoke bila idhni, na kadhalika mwanamke ana haki kwa mumewe, ikiwemo ni nafaka na sukna na mambo mengineyo. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemmayizisha mwanamke kama huyu kwamba mume bila wajib, mwanamke na kwa mumewe na mume kwa mke wake ni vazi, ai ni watu kusiriana. Qala subhanahu wa ta'ala, ya ayuha an-nabiyyu qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Hili ni vazi la dhahiri, na kuna vazi ambalo la sitara. Allah subhanahu wa ta'ala qala, nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum au hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ni sitara, mume ni sitara kwa mkewe na mke ni sitara kwa mume wake. Akhawati fillah, huququl mar'a, na miongoni mwa mambo ambayo yamemfadhilisha mwanamke katika dini ni mambo mengi na hatuyawezi kuyamaliza, lakini nasaha ambayo nitamalizia, ukhti fillah, vumilia katika hijabu yako sharia, vumilia katika sitara yako, vumilia katika taa ya mume wako, vumilia katika kutotoka bila sababu sharia. Haya unaweza kuyaona ya kwamba ni mazito. Ant fi sijin, naam, ad-dunya sijnu al-mu'min wa jannatun lilkafir. Dunia ni sijn ya mu'min. Kwa nini? Kwa sababu mu'min anajua kuna halal, kuna haram, hili fanya, hili usifanye, ndio sijin. Lakini ni janna lilkafir. Ama yawm alqiyama, fa yawm alqiyama al-akhirah ni jannatun lilmu'min. Kwa hivyo fanya subra katika taat awamiri llahi azza wa jalla, na zuia nafsi yako, asbiri nafsaki ala awamiri llah tafuzina fi dunya wal akhirah, utafaulu duniani na akhirah. Qala ta'ala, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Angalia hadhihi al ayat ila qawlihi wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. As'alu Allaha al-karim bimannihi wa fadlihi an yaj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma, wa alla yaj'ala fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala 'abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insha Allah tuwakumbusha kwamba muhadhara.